Simba watinga robo fainali klabu bingwa Afrika kwa kishindo kikubwa. Ushindi wa goli 6-0 dhidi ya JWANENG Galaxy katika dimba la Mkapa unawapa tumaini mashabiki na klabu kwa ujumla katika kuiendea nusu fainali, hatua ambayo kila mmoja anaiwazia. Ushindi huu haukuja bure na kamwe hautaondoka bure. Ushindi huu unaifanya Simba kuweka rekodi 3 kwa ngazi ya vilabu Afrika na Tanzania kama nchi. Rekodi hizi ni bora zaidi ya kauli mbiu ya kisasi. Rekodi hizi zitakumbukwa karne na karne. Je, ni rekodi gani hizo? Ninazo hapa. Rekodi namba 3 ndio rekodi tamu zaidi, ndio rekodi kubwa kushinda zote. Imedhaminiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa jamaa ni wataalamu wa tiba asilia. Hawa jamaa ni wataalamu wa kutibu magonjwa sugu. Twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Kwenye mpira ngazi ya vilabu, timu huweka rekodi kwa kufikia kumbukumbu ambazo kwanza hazijawahi fikiwa na klabu husika, lakini pili na vilabu vingine. Baada ya Simba kufuzu robo fainali klabu bingwa Afrika kwa ushindi wa goli 6-0, hatimaye imeweka rekodi 3 muhimu. Moja, klabu ya kwanza Tanzania kufikisha robo fainali 5 katika michuano ya kimataifa. Kabla ya mwaka 1997 hakukuwa na mashindano ya CAF Champions League. Yaliyokuwepo yaliitwa African Cup of Champions Club. Mwaka 1997 CAF ikayatambulisha rasmi mashindano ya CAF Champions League. Huu ndio mwaka ambao hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa Afrika ilitambulishwa. Kuanzia mwaka huo timu za Tanzania zilikuwa zikishindwa sio tu kufika robo fainali, lakini hata kuingia makundi ilikuwa ni kazi ngumu sana. Hatimaye Simba anaweka rekodi yake ya kipekee kabisa. Simba ndio timu ya kwanza kufuzu hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Hii ilikuwa ni msimu wa mwaka 2018-19 chini ya kocha Patrick Aussems Mr. Uchebe. Simba wakafuzu tena msimu wa mwaka 2020-21 chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, na huu ndio ulikuwa msimu bora zaidi kwa Simba. Simba wakafuzu kwa mara ya tatu msimu wa mwaka 2022-23. Hii ilikuwa chini ya kocha Roberto Oliveira Robertinho. Msimu huu 2023-24 Simba wanafuzu kwa mara ya 4 robo fainali chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Usije ukasahau msimu wa mwaka 2021-22 Simba alifuzu robo fainali shirikisho Afrika chini ya kocha Pablo Franco Martins. Hii inaifanya Simba kuwa ndio klabu ya kwanza kufuzu mara nyingi zaidi robo fainali michuano ya kimataifa, lakini pia ndio klabu ya kwanza kufuzu mara 5 mfululizo. Simba ndio baba wa michuano ya kimataifa, no doubt. 2. Simba imeifanya Tanzania kuingiza timu mbili robo fainali msimu huu na kwa mara ya kwanza toka kuanza kwa mashindano hayo.
Hii ni rekodi ambayo unaweza kuikuta katika ofisi za TFF, lakini pia utaikuta Ikulu ya Magogoni au ya kule Dodoma. Simba wanaingia moja kwa moja kwenye rekodi hii. Baada ya Yanga kutangulia robo, Watanzania wote walikuwa wakisubiri Simba kufanikisha mpango wa kuungana na Yanga ili kuweka rekodi hii. Laiti kama Simba asingefuzu, maana yake rekodi hii isingekuwepo. Hatimaye Simba anaifanya Tanzania kuingiza timu mbili robo fainali michuano ya klabu bingwa Afrika. Kumbuka kwa msimu huu ni Tanzania pekee ndiyo yenye timu mbili katika hatua hii, lakini pia kwa Tanzania hii haijawahi tokea. Ni rekodi adhimu sana, ni rekodi muhimu inayofaa kupigwa lamination kisha ikahifadhiwa kwenye makumbusho ya taifa. Rekodi hii inathibitisha kama soka letu limekuwa limepanuka, lakini pia ligi yetu kwa kiasi fulani ni imara. Tatu, kwa Simba huu ndio mwaka iliyofunga magoli mengi zaidi katika hatua ya makundi kuliko wapinzani wao. Ukichukua misimu yote toka Simba ianze kushiriki michuano hii, hakuna msimu Simba katika kundi akawa kinara wa kupachika mabao isipokuwa msimu huu pekee. Msimu wa mwaka 2018-19 Simba ilifunga magoli 6 pekee katika kundi D dhidi ya Al Ahly, JS Saoura na Vita Club. Msimu huu kinara wa kundi kwa kufunga alikuwa ni Al Ahly akiwa na goli 11. Kisha Vita Club alikuwa na goli 9. Simba na JS Saoura walikuwa na goli sawa. Msimu wa mwaka 2020-21 Simba ilifunga magoli 9 katika kundi. Msimu huo kinara wa kucheka na kamba alikuwa ni Al Ahly na goli zake 11, kisha Vita Club alikuwa na goli 10, Simba alikuwa watatu. Msimu wa mwaka 2022-23 katika kundi C Simba ilifunga magoli 10, kinara alikuwa Raja Club Athletics aliyefunga jumla ya goli 17. Simba alishika namba 2 kwa ufungaji juu ya Horoya ya Guinea na Vipers ya Uganda. Lakini pia hata ukichukua msimu wa mwaka 2021-22 kwenye michuano ya shirikisho Afrika katika kundi D Simba alifunga magoli 9, kinara alikuwa ni RS Berkane akiwa na goli 11. ASEC Mimosas na US Gendarmerie wote walikuwa na goli 9 kama ambazo alikuwa nazo Simba. Msimu huu, msimu wa mwaka 2023-24, Simba imefanya wonders. Imeweka rekodi yake ya kipekee. Huu ndio msimu ambao wamefunga goli nyingi zaidi kuliko vilabu vyote katika kundi B. Simba amefunga goli 9, kinara wa ufungaji. ASEC Mimosas anafuatia akiwa na goli 7, Wydad ana goli 3, huku JWANENG Galaxy akiwa na goli 1 pekee. Niambie, ni rekodi gani imekuvutia zaidi? Unaionaje Simba ina tumaini la kufika nusu fainali? Kama huja subscribe, huenda huu ukawa ndio uchambuzi wako wa mwisho kuuona kutokea kwetu. Subscribe ili kesho upate uchambuzi wetu mwingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri.